Kuna watu huko wanaingia ingia na kutoka. Sikilizeni niwaambie, mimi sijaja kujaribu, na hii serikali ambayo nakwenda kufanya nao kazi nimekwisha kuitumikia. Maajabu ya maendeleo tutakwenda kuyafanya hapa Arumeru hajawahi kutokea. Kotini maneno yangu hapa, nawaambia leo viongozi wa CCM mlioko hapa pamoja na makada wa CCM, kuanzia mwaka huu mpaka 2030 tembeeni kifua mbele, kwa sababu maajabu ya maendeleo tunakwenda kuyafanya kwa kushirikiana na mimi. Nataka niwahakikishieni watu wa Meru wana kiu juu ya maendeleo, watu wa Meru matumaini yao ni makubwa. Zile kura zilizopigwa na mheshimiwa mwenyekiti zimenitisha ni nyingi mno, najisikia mzigo mzito kwenye mabega yangu, lakini ile imani imenifanya wakati kila nikitafakari nyimbo hii kunafanya ambao kuchanganyikiwa, kwa sababu ile imani ni kubwa mno. Nataka niwaambie, Waswahili wanasema imani huzaa imani. Ile imani niliyonipa inakwenda kuzaa imani, nitawalipa maendeleo ya kasi ambayo hamjawahi kuiona. Wale mnaopokea kanda ya chini ya Buguni wa Bai ya Kikwa Buguni Shabae wapi hiyo? Niliwaambia kwamba kwenye miaka hii mitano itakuwa ni mara yenu ya mwisho kula vumbi, ile barabara lazima igongwe lami. Nawaambia na hatutachelewa. Sawa, eh? Hatutafanya nini? Kile kipande wale kutoka Tengeru kufika mpaka kwenda kuunganisha, nimeona vile umeanza mita 500, nadhani waambie hamna habari ya mita 500 kwa Meru. Tunakwenda basi kuunganisha mpaka kule chini fike na bara. Au sivyo? Wale wanaotokea ukanda wa Bateni, wale wanawake kwa Batei, Chinori, Leguruki, Maruango, Malula, Kiremi, Uwiro, Ngabobo, mpaka na kwa wengine wa jirani zetu, waambie kwa watu wanufaika, kwa tunakwenda kusimamia barabara yenu kabisa. Na maeneo mengine yote, hakuna sababu ya watu wa Meru kuendelea kuwa na kiu ya maji wakati maji yako hapa mlimani. Hakuna sababu ya watu kuishi wengine kwa kupanda na madumu 30 ya maji ndani kule Kikasiti na maeneo mengine, na kuna maji ya China kwingine na Mombasa. Tunakwenda kutibu hiyo kiu. Sawa sawa jamani? Tunakwenda kutibu nini? Chini ya rais nani? Chini ya rais nani jamani? Chini ya mbunge nani? Chini ya madiwani walio chama gani? Wa CCM. Sawa sawa jamani? Kwa ndani wahakikishie tu kwamba tutatembea pamoja, tutashirikiana kwa pamoja. Mimi sio mgeni ndani ya CCM kama wengine wanavyofikiri. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya nne tofauti. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya maadili wilaya nne tofauti. Nimekuwa kamisa wa chama wilaya nne tofauti, na leo nimepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo hili. Kwa hiyo niwahakikishieni ushindi wa kishindo. Asanteni sana kwa kuwa vile mlionipa, ile imani sio ndogo. Asanteni mno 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 mno. Kuna watu wa Majengo, si yuko hapa? Watu wa Ngabobo mko hapa? Wale Nanyuki, wapi na wapi? Mpaka kule Leguruki. Na kila mahali na kila mahali, mwahakikishieni tutafanya vizuri, tutafanya maajabu ambayo hayakuonekana. Waheshimiwa madiwani mlioko hapa, viongozi wenzangu, mmepata heshima kubwa ya chama hiki kusimama kwenye kata, kupeperusha bendera ya CCM kuwa madiwani wa chama hiki, nafasi ambayo iliombwa na watu wengi, kama ambavyo nafasi ya ubunge iliombwa na watu wengi. Msichukulie kwa that position is noble. Mungu ametupa heshima na ametuheshimisha mno. Chama hiki kimetuheshimisha, wananchi wametuheshimisha, wanategemea kuona matunda kutoka kwetu. Sitegemei hata kabla hatujaanza kwenye uchaguzi tunaanza kusikia madiwani wanaanza kusukumana huko. Maana naona mara mimi ni mwenyekiti wa halmashauri, mimi makamu mwenyekiti. Tuliomba udiwani, au sio jamani? Tuliomba nini? Tutumikie nini? Au sio jamani? Hayo mengine ni kudra za nani? Za mwenye.